Tumezungumzia haki ya mfanyakazi, ya bosi kwa mfanyakazi wake, tumezungumzia haki ya mfanyakazi kwa bosi wake. Sasa tunataka kuangalia ni nani ambaye anafaa kupewa kazi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wajada min dunihim imra'atani tadudan qala ma khatbukuma qalat la nasqi hatta yasdura ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'a wa qassa alayhi al-qasas qala la takhaf najawta min al-qawmi adh-dhalimin qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran famin 'indik wa ma uridu an ashukka alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Anasema haraka haraka muda kuisha. Nabii Allah Musa alikimbia kwenda katika maji ya Madian. Alipofika maji ya Madian akakuta umma wa watu wanaonyesha wanyama wao maji. Pembeni kuna watoto wa kike wawili wasichana hawanyweshi ng'ombe zao maji. Hao watoto, huyu Nabii Musa akawauliza, kwa nini hamnyweshi ng'ombe zenu maji? Wakasema sisi tunaogopa pale kwenye visima kuna wanaume ambao wananywesha ng'ombe zao maji, sisi hatuwezi kuonyesha maji ng'ombe zetu. Basi wale jamaa walipoondoka, Nabii Musa akatoa, mfasiri anasema kulikuwa kuna jiwe kubwa, akalitoa lile jiwe akaonyesha ng'ombe zao wale wanyama wao maji. Wale watoto wa kike walipoenda nyumbani wakamwambia baba yao, leo baba tumepata mtu ameonyesha ng'ombe zetu maji, ndio tukaja mapema. Baba akamtuma mmoja wale wasichana. Kwanza kabla Nabii Musa alipofanya hivyo, akakaa kwenye kivuli akasema, naomba Mwenyezi Mungu ile kheri atakayoniteremshia nitashukuru kwake. Akaja mmoja wale wasichana kwa heshima na adabu na kunyenyekea na haya, akaja akamwambia, ya Musa, babangu anakuita ili akulipe yale ambao umetufanyia ujira ambao wewe umetufanyia sisi. Nabii Allah Musa, hapa tunaangalia nani ambaye anafaa kuajiriwa kazi katika Uislamu. Nabii Allah Musa akamwambia msichana, tembea nyuma yangu, mimi natembea mbele, wewe utakuwa unanionyesha njia. Mfasiri wanasema alikuwa yule msichana anamrushia mawe anaonyesha njia vile atakavyoenda. Nabii Allah Musa alipofika kwa Nabii Allah Shuaib, Nabii Shuaib akamwambia, ushasalimika na watu wabaya. Nabii Allah Shuaib akamwambia, wewe ushasalimika na watu wabaya. Miongoni mwa wale wasichana akamwambia babake, baba, mwajiri huyu, huyu ni mzuri na ni mwenye nguvu na ni mwaminifu, anafaa kwa kazi yetu. Basi Nabii Musa akaajiriwa. Baba mzee Shuaib akamwambia Nabii Musa, mimi nitakuozesha msichana wako mmoja wao, lakini unifanyie kazi kwa muda wa miaka 8, lakini ukitimiza 10 ni juu yako, mimi sitakutabisha. Hapa tunaangalia, inatakikana mtu ajiriwe kazi kulingana na nguvu zake, kulingana na uaminifu wake. Huyu msichana alimwambia babake, huyu ndiye anafaa kuajiriwa kazi, kwa sababu wakitembea, alimwambia kaa nyuma yangu, mimi nitembee mbele yako, nisije kukuona vile ulivyovaa. Hiyo ni ya kwanza, uaminifu. Kisha aliinua ile jiwe kwa ajili ya nini? Nguvu zake, akaonyesha maji. Sasa mimi na nini, mabosi wangu, mnaajiri watu kazi kulingana hivyo. Watu wana masertifiketi ya uongo, walioenda masertifiketi ya uongo ya baro. Wale ambao wanafaa kuajiriwa kazi wapewe kazi, lazima mtu muangalie. Usiajiri kazi kulingana na kujuana. Watu wanaajiri kazi kulingana na kujuana. Umwangalie huyu anafaa, ni mtu wangu kwa lakini anafaa kwa kazi, ni mtu wangu anafaa kwenye kazi kwa kazi. Lazima tuwe waaminifu. Kwanza mtu awe ni mwaminifu. Watu wamepoteza maisha katika hospitali sababu ya ufisadi. Watu wametundika certificate, ana PhD, ana diploma, uongo, hana taaluma ya hiyo kazi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, inatakana mtu apewe kazi mwenye nguvu, mtu apewe kazi mwaminifu. Tuwe waaminifu katika kazi zetu.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie yale ambayo tunazungumza inshallah niyatilia akilini na tuyafanyie kazi mimi na nyinyi. Kila mtu afanyie kazi haya yaliyozungumzwa. Kila siku nazungumza misikiti iwe ni ya kutatua matatizo ya umma wa Uislamu. Hili ni janga limeenea, hili ni janga la ufisadi limeenea katika miji zetu, katika manyumba yetu. Watu wamekuwa wafisadi, watu wamekuwa certificate za uongo. Mtu anakuja kuajiriwa kazi hana taaluma, anaharibu kampuni ya watu, anaharibu hospitali za watu, watu wanakufa, biashara inaharibika sababu watu hawana taaluma. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna fi qada'a wa bu'd al-masiya wa sidq niyya wa ifala huma wa akrimna bil huda was-salam. Sallallahu.